Ngoja.
Ah ah, kaka wewe mimi sasa mama sasa kutulia
Ngoja dada, tusifikie huko.
Tulia kwanza.
natulia.
Njoo dada, njoo.
Nenda mimi kisofu.
Inuka.
Si ndio maana
Mimi
Dada njoo, mwache.
tulia kwanza, tulia tulia, tulia, tulia.
Dada, mwache kwanza, mwache. Dada, sikia. Dada, mwache.
Mwache aniulize sasa
Sikia.
Subiri.
nitafanya nini?
Ngoja dada, mwache dada tafadhali
Naona
Akae chini.
bwana.
Mwambie akae chini.
Kaa chini.
Akae chini.
kuharibu ndoa ya mwanangu.
Mimi nishachanganyikiwa sasa.
Kaa. Ngoja.
Nishavuruga kabisa.
Sikia, sawa dada, simama.
Kuharibu ndoa ya mwanangu.
Simama, kaa pale.
Eh?
Kaa pale. Hebu tu amani iwepo hapo jamani.
Kaka, mimi nimekuwa na ugali na dagaa karibia miaka 3 nyuma. Sio leo vizuri.
Sawa sawa. Dada kaa hapa hivi. Kaa hapa dada.
Alafu mshenzi mshenzi aje kwa nyumba yangu aniharibia nyumba.
Sawa dada, kaa hapa.
Mimi hata kukaa na sikizi na moto, siwezi hata kukaa.
Naomba kae hapa.
Mimi nasimama bwana, siwezi kukaa. Mama mimi siwezi kutulia bwana,
Tulia, mambo ushayaleta huku, ngoja
Mama, naomba kae hapa basi.
nishachanganyikiwa.
Kaa hapa hivi dada.
hapa, tushakuja hapa, ngoja tumsikilize kwanza baba huyo hapa.
Nakuomba tafadhali kae hapa.
Mama, unajua mimi nimevurugwa.
Haya, njoo kae kwanza hapa tuyaongee ili tupate mwafaka.
Wakati umenitafuta mimi ndio nini tu kufuatilia.
Wewe kama mimi naumia, nisikie vibaya.
Kaka. Sawa, najua mwanangu mimi naumia.
Mimi nimemtoa kwa maisha magumu sana. Kuna tembea na mume wangu, eh?
Ah?
Mimi hata mimi siku sopo siku kinani mimi, eh?
Kaa hapa, kaa, kaa, kaa.
Tafadhali nakuomba nitafuta.
Kaa hapa kwanza.
Mama kaa hapa hivi. Mama kaa hapa hivi. Kaa hapa hivi dada. Kaa hapo, kaa kwenye kiti changu.
Hata wanizao wao wanizarau, wewe unaniangalia jicho ni mimi.
Achana naye. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Dada yangu Kuluthumu,
Mm.
wewe huyu
Anavyoinamia chini kama ana heshima kweli.
kumwambia huyu sikutaki, soma la kwanza jana, uongo kweli?
Ndiyo.
Ulishawahi mwambia hata hivyo? Ngojea hapa tuangalie tarehe. Nakutajia sasa tarehe. Ngojea.
Sukuma umepigwa.
Sawa. Ilikuwa tarehe 8 Agasti Saturday. Ilikuwa tarehe 8 Agasti Saturday. Uliambiwa hiyo sikutaki. Alikwambia siwezi date na kapuku. Fika wakati jitathmini, fuata maisha yako. Wewe ukamwambia nakupenda, tumetoka mbali. Isifike wakati tukaachana, nitakukumbuka. Huyu akajibu
Yeye kwake anaona Caroline tu hataki ambiwa.
huyu akajibu akamwambia unikumbuke mi baba wa taifa kwenda kule. Unakumbuka hayo maongezi?
Ndio nakumbuka.
Alikwambia.
Ndio.
Sasa mbona unashindwa kuamka kwenye usingizi ambao umelala?
Mabani uwe baba yangu. Mabani garagaze hayo.
Sasa hivi ndo naelewa.
Ukisikia mabani uwe ndo hayo.
Sasa hivi ndo naelewa sasa.
Kwa nini hii tarehe hii ilikuwa tarehe 8 Agosti, tena ilikuwa siku ya wakulima, ina Farmers Day, inaonyesha kabisa hata kwenye kalenda hapa Farmers Day. Kwa nini ulimwambia huyu hivi hayo maneno kama haya?
Tulikelana kidogo kwa
Alifanya nini?
anajua yeye mwenyewe.
Ulifanya nini kaka?
Vitu vidogo tu, vitu vidogo. Niomba hela mimi nikawa sina hela. Na vitu kama hivyo nilikuwa nishavizoea kwa sababu anakwambia hivi, kesho namuomba msamaha, mnaendelea kama kawaida. Kwa hata hiyo ya jana, lakini ya jana imekuwa too much.
Na bado atakuumiza kichwa sana. Wewe ufanye tu tuambie hiyo
No.
Haya sawa.
mimi nayo.
Wewe dada, message zako na huyu zote ninazo hapa. Nizisome.
Soma tu.
Tena najiamini so much, kumbe ni jeuri hivyo.
Kuna wakati ukifika atapoa, hamna shida. Tumpe muda. Brother, mbali na tarehe 8, hii nyingine ilikuwa ni, naomba utoe loki. Kuna namba inapiga hapa. Inapiga sana hii namba. Cameraman, hii namba inapiga sana. Muda mrefu simu imekuwa hapa, hii namba inaita sana. Ngoja niweke sauti. Inapiga sana. Hii namba
Ndugu yangu.
Ah, sawa. Inapiga sana hii namba. Sasa ndio loki wewe. Ndugu yako wa Shinyanga.
Mm.
Sawa. Nipe basi, nipe. Sasa unafuta nini? Ah, usifute kitu. Dada, nitajie namba ya mume wako. Nitajie namba ya mume wako. Hii namba unapiga, ile unapiga unasema nani?
Ndugu yangu.
Ndugu yako anaitwa nani?
Ndugu
Bado anapiga mtazamaji, bado anapiga. Nina maana yangu kukuambia hivyo dada. Nina maana yangu. Hii namba ya nani?
Ndugu yangu.
Dada nakutajia hii namba afu utaniambia namba ya nani. Hii hapa angalia wewe mwenyewe inapiga hii hapa. Umeona? Iangalie namba niambie namba ya nani.
Namba ya mume wangu.
Hii namba ya nani dada?
Ndugu yangu.
Imekata mtazamaji, namba hii ilikuwa inapiga.
Kwa hiyo mume wangu, mume wako mpaka nimechanganyikiwa.
Mume wako, mume wa huyu dada, mume wa huyu dada ndo ndugu yako.
Ndugu yangu huyo ndio.
Sio mume wako, sio mume wa huyu dada.
Wewe, hii namba ya mume wangu. Hii namba ya baba Epi.
Sawa. Ngojea dada, tuliza moto, hata usijali.
Hapana, siwezi kutulia.
Tulia dada, tupo maabara ya mahusiano.
Mimi kanichanganya kabisa. Kanichanganya kaka.
Tunaenda taratibu ndugu dada yangu.
Mimi ndio wote namuuliza, anataka kusema kwa sababu gani?
Tunaenda taratibu, tunaenda taratibu, tunaenda taratibu.
Namba ile nani kapiga?
Sawa. Huyo mtu aliyopiga ametuma na message. Nisome?
Kaka soma ama usimuulize, soma.
Sawa, sawa. Ametuma message. Umeniambia umeitwa na mama Epi. Unaenda wapi kufanya nini? Usitoke nyumbani na kutahadharisha usiende.
Ehe.
Kumekucha.
Namba. Amekosea namba.
Wewe.
Amekosea namba?
Ngojea.
Amekosea.
Ngojea, ngojea.
Hajakosea namba nani?
Ngojeni jamani, ngojeni.
Kaka, hebu subiri.
Eh.
Kaka, unajua mimi huyu ananichanganya.
Najua.
Unajua tena nikamvamia nikampavisha mpaka akachanganyikiwa. Mimi nishavurugika.
Najua.
Mimi mume wangu nimetoka naye mbali, asinipige kabisa.
Najua dada yangu. Ndio.
Muda wote tunamuuliza hapa hataki kusema.
Wewe umekuja kufanya kazi au
Sawa.
Jamani,
umekuja kuondoa zawadi?
Yaani
mambo yasiwe mengi.
Sasa mbona
Ampigie mumewe aje hapa aulizwe. Mimi masuala ya kugombana naye mimi siwezi.
Nimuulize nini? Aulizwe nini?
watu muulize nini?
wewe umesema ndugu yako?
Wewe hivyo unaelewa kinachoendelea au oni?
Sawa. Huyu dada, hii ilikuwa ni saa majira ya saa 7:16. Na sisi tulimpigia ilikuwa ni majira ya saa 7, sikumbuki na dakika ngapi, sijui na dakika 2. Dada ulituma message. Kama nitakuwa ni muongo utasema mimi muongo, kama kweli utasema kweli. Ulituma message kwenye hii namba ambayo dada amesema ni ya mume wake, ambaye kwenye simu yako haijaseviwa. Kwanza kwa nini hujasave namba ya boss wako?
Nahisi labda anazo mbili kwa sababu hiyo najua mimi ni ya ndugu yangu. Namba yake nimeisave kabisa na nilivyofika hapa mmeniambia nitoe password, mmeangalia namba.
Sasa si ana namba mbili?
Nikuta imesave. Hiyo namba. Mimi hiyo namba siijui.
Sababu kusema ndugu yako wakati mwenye namba hujui.
Kwa hiyo hujui. Sawa.
Eh?
Mbona anazidi kutupotezea muda huyu?
Ngojea, ngojea.
Huyu mwenyewe anakijua anachokifanya
Mbona anazidi
Mama, hebu
bwana.
kutupotezea muda?
muulize hilo swali wewe.
Eh?
Ile namba umesema ya ndugu yako.
Yeye sema ndugu yake.
Sasa hivi unasema huijui.
Hapa akasema tujile hujui.
Sasa jamani, mbona natupiwa lawama mimi peke yangu?
Wewe unachofanya mwenyewe unakijua.
Mbona kama unatupotezea muda huyu?
Kwa hiyo tutoe akili sisi hapa wote tuliokusanyika hapa.
Ngoja kwanza dada yangu.
Tuambie
Ile namba mara ya kwanza umepigiwa umesema ni ya ndugu yako. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa hivi umesema ni ngeni huijui. Uongo kweli? Uongo kweli?
Ni kweli.
Wewe.
Usifikie huko jamani.
tulie kwanza.
Wewe ile namba mara ya kwanza umesema ya ndugu yako, uongo kweli?
Hey. Ukijua kichaa changu.
Mimi ndo maana nikasema hivi apigiwe huyo mume wake aje.
Kabla ya hapo, kabla ya hapo.
Sasa unataka apigwe iweje?
Apigiwe aje, mimi sitaki kugombana na watu jamani.
Wewe unajieleza? Message unajieleza?
Sikia, kabla ya hapo nasema hivi, mara ya kwanza ulisema ile namba ni ya ndugu yako, si ndio?
Mimi sitaki kugombana na watu. Jamani kaka,
Yaani nasemaje?
Basi nisikilize dada, nijibu swali nililokuuliza.
ndio maana nimekwambia hivi.
Kwa nini usinyoshe maelezo lakini
Mara ya kwanza sawa.
Nimesema ndugu yangu, nimesema ndugu yangu. Sasa mbona anataka kunipiga?
Basi ngojea.
Sasa nimemkosea.
Hamna kukupiga, hamna kukupiga, huwezi kupigwa. Don't fight in the battle. Hapa tupigani. Tunazungumza, ukweli utausema tu. Mara ya kwanza umesema namba ndugu yako, si ndio?
Ndio.
Mara ya pili umesema namba huijui, si ndio? Eh?
Ndio.
Lipi jibu sahihi?
So jibu.
ongea basi, tunatupotezea muda hapa bwana.
Mimi hiyo namba siijui.
Lakini mara ya kwanza ulisema ndugu yako.
Imefanana na ndugu yangu, sijasema ndugu yangu, nimesema imefanana na ndugu yangu.
Mbona anazidi kutupotezea muda huyu?
Ngojeni watu tusifikie huko. Ngojeni.
Mbili.
Tunaenda taratibu. Dada, mara ya kwanza hii namba amesema ni namba ya ndugu yake. Mara ya pili hii namba amesema ni namba ya haijui, si ndio? Basi mimi niruhusu tuchukue hii namba alafu tuangalie usajili wake. Unaruhusu?
Jamani, chochote kifanyeni maana nimechoka. Sasa maana nimeanza kuulizwa maswali toka muda.
Usiseme umechoka. Unajua usituchoshe wakati jibu unalo. Sio, umenielewa?
Huyu kila kitu anakijua. Ila sasa anatufanya kama hatuna akili.
Kuhusu usipandishe mashetani yangu.
Kwa hiyo usiongee kila kitu hapa, mambo yote yakaisha.
Hivyo ujisikia aibu? Ujisikie simanzi na nafsi yako?
Na ndio maana watu hawataki kukaa na wasichana wa kazi. Mambo yenyewe ndio haya.
Ndio maana
Hawataki kukaa na wasichana wa kazi. Mambo yenyewe ndio haya.
sawa. Ni Tunaangalia namba mtazamaji, hatupo hapa kwa ajili ya kumuonea mtu. Kurusumu si hatuwezi kukuonea.
Sasa unaangalia namba unamwambia mtazamaji, na ndio maana mimi siwaelewi, ndio maana toka nimeingia hapa
Wewe yaani
Leo
nimeuliza.
utulie, unyamaze kimya, usikilize unachoambiwa.
utatuelewa. Yaani wewe leo utatuelewa.
Yaani hapa una nani, una makosa kuta kujifanya mkali hapa.
Leo utatuelewa. Wewe unajifanya mjanja.
Na kuamini na kuachia nyumba yangu, na kuachia familia yangu, na kuachia mtoto wangu. Alafu sielewi yaani sielewi kinachoendelea hapa.
Sawa. Hii namba imesajiliwa kwa majina matatu. Nikupe usome mwenyewe au niyasome?
Kaka hebu soma.
Hata wewe pia unaweza ukasoma.
Mimi usimpe, yaani huyu hata some soma some.
Namba imesajiliwa kwa majina ya Gilbert John Malaswa.
Hey.
Gilbert John Malaswa.
Hey.
Namba imesajiliwa kwa usajili kwa mfumo wa alama kikamilifu kwa mfumo wa alama za vidole. Gilbert John Malaswa.
Ah, ndugu yako Gilbert.
Ni ndugu yako?
Ndio maana nikasema namba zinafanana, au sijasema mimi hapa?
Haziwezi zikafanana zote.
Na message aliyokutumia kwamba usije kwangu ni makosa pia.
Nayo kakosea nani?
Sawa. Na kabla ya hapo, ngojea wewe dada ulituma message, ulimwambiaje Gilbert? Nisome dada, mwisho nikaonekana haribu.
Soma, soma, wewe soma kakaangu.
Haya. Nisome dadangu.
Pakuharibika hapa pasharibika muda tuwesoma.
Dada nisome. Selenge, hebu toa lock hapo kwanza. Inahitaji face ID yako. Jitahidi kaka. Imeingia lock pale mtazamaji, kwa bahati mbaya hii simu ni ya meneja Selenge, naomba kidogo aitoe.
Hata na matatizo.
Sawa. Nisome dada.
Kaka mimi pa soma maana
Soma.
Huyu dada alituma message akamwambia hivi, Gil, si ndio inavyosemeka Gil, ni G I L H, ni G I L R. Alisema Gil, nimepigiwa simu na Kisopo niende sijui Sinza. Ngojea tusije tukapigana.
Kisopu ndo nu.
Huyu Gil akajibu, akatuma emoji ya kucheka.
Nacheka kama mazuri.
Akasema, akatuma emoji ya kucheka akasema anataka nini huyo? Nishamwambia mwanaume akiunguruma anaunguruma. Na wewe pia ukatuma emoji za kucheka. Ukamwambia sema itabidi niende tu. Mwisho baadaye akaona kama anamdharau sana. Akakwambiaje? Usiende, huwezi jua anakuitia nini, kuwa makini. Wewe sasa ukamwambia inabidi tu niende, ngoja niende. Sema natakiwa nifute kila kitu kwenye simu yangu. Hizo message, ngoja, ngoja dada, tusifikie huko.
Wewe. Kaka, wewe mama sasa tutulie natulia.
Tulia, tulia kwanza,
Njoo, njoo dada, njoo.
Naenda mimi kisopu.
Inuka.
si ndio maana
Mimi
Dada njoo, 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 mwache.
tulia kwanza, tulia kwanza.
Dada, mwache kwanza, mwache.
Tulia, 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 tulia.
Dada, sikia.
Sawa, mwache anipige.
Dada, mwache. Sikia.
Sasa nitafanya nini?
Sio kupiga na wewe
Ngoja dada, mwache dada, tafadhali mwache.
Akae chini.
hapo.
Kaa, kaa, kaa
Mwambie akae chini.
Amekuja
chini.
Akae chini.
kuharibu ndoa ya mwanangu.
Hey, mimi nishachanganyikiwa sasa.
Kaa. Ngoja.
Nishavuruga kabisa.
Sikia, simama kwanza dada, simama.
Amekuja kuharibu ndoa ya mwanangu.
Simama, kaa pale.
Eh?
Kaa pale. Hebu tu amani iwepo hapo jamani.
Kaka, mimi nimekuwa na ugali na dagaa karibia miaka 3 nyuma. Sio naelewa vizuri.
Sawa, sawa. Dada kaa hapa hivi. Kaa hapa dada.
Eh, hapo mcheze mcheze kwa nyumba yangu anaharibia nyumba.
Sawa dada, kaa hapa.
Mimi hata kukaa riski na moto siwezi kukaa.
Tafadhali. Naomba kae hapa.
Mimi nasimama bwana, siwezi kukaa. Mama mimi siwezi kutulia bwana,
Tulia, mambo ushayaleta
Mama, naomba kae hapa basi.
nishachanganyikiwa.
Kaa hapa hivi dada.
hapa, tushakuja hapa, ngoja tumsikilize kwanza baba huyo hapa.
Nakuomba tafadhali kaa hapa.
Mama, unajua mimi nimevurugwa.
Haya, njoo kae kwanza hapa tuyaongee ili tupate mwafaka.
Wakati umenitafuta mimi ndio nini tu kufuatilia.
Wewe kama mimi naumia, nisikia vibaya.
Kaka. Sawa, najua mwanangu wewe, mimi naumia.
Mimi nimemtoa baba, maisha magumu sana. Kuja tembea na mume wangu, eh?
Ah?
Mimi hata mimi siku sopo siku kinani mimi,
Nakuomba
Kaa hapa, kaa, kaa,
eh?
tafadhali, nakuomba nitafuta.
kaa. Kaa hapa kwanza.
Mama kaa hapa hivi. Mama kaa hapa hivi. Kaa hapa hivi dada. Kaa hapo, kaa kwenye kiti chako.
Hapo wanizao wewe mdharau, wewe unaniangalia jicho ni mimi.
Achana naye.
Kwani huyo?
Wewe nitakulazika wewe mdadeki wewe.
Yaani mimi nimwangalie.
Tulia.
Sasa mimi nikuangalie, mimi kosa yangu nini?
Eh.
Mimi kosa yangu nini kati?
Yaani wewe na mazungumzo na mume wangu mimi afu unaniambia kosa lako nini?
Basi dada. Sawa dada.
Wewe wewe.
Dada, ukifanya hivyo dada.
Kaa hapa, kaa.
Ukifanya hivyo unanikosea. Mimi nilikwambia ukifika maabara ya mahusiano utulivu unahitajika.
Hebu tulia kaka. Tuliza kwanza.
Hapo umeitwa kisopu tu hivyo.
Yaani dada nachanganyikiwa mimi.
Je, mbele huko tukaanza kuona mambo ya mambo. Tulia dada yangu, tulia, tulia.
Wewe tulia kwanza.
Mume wangu hawezi kunidharau kiasi hiki. Mimi kutembea na kazi kwa ni mimi.
Angojea.
Wanaume ndo walivyo, wanatembea hata na mbuzi.
Dada. Dada. Wanaume wanatembea
Wanatembea hata na mbuzi, bora amalize haja zao.
wanaume wanatembea na mbuzi.
Hata mbuzi, hata kuku.
Tunazalilika.
Ina maana mnamaanisha huyo anatembea na bosi wake?
Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Hatujasema hivyo.
ila mimi na wewe tulijua.
Dada.
Amjui nini mama? Maelezo yako wazi hapa.
Dada, hatujathibitisha
Eh?
Sasa muulizeni huyo bosi wake ni nani yake?
bado. Lazima.
Sasa niulize nini jamani? Si nimwambia nimumpigie huyo mtu aje hapa.
Mtu angalie kisopu, unauliza nimeuliza nini?
Sasa si kisopu maana yake sielewi ni maana kisopu.
Ngojea, ngojea. Ngojea brother, sogea hapo, sogea hapo.
Yaani kwanza ananiambia nini maana kisopu?
Sogea hapo. Dada, kwa nini huyu dada alivyokuita uje hapa ukaona umpe taarifa kwanza mume wake?
Hayo umesoma wewe, sijasoma mimi.
Dada yangu usifanye hivyo. Mimi niko upande wako na mimi ndo mtu pekee anayekutetea hapa. Usifanye hivyo dada yangu. Yaani shida haimalizwi kwa shida. Wale wanaokuambia sijui dawa ya moto moto wanakudanganya. Dawa ya moto maji au gesi ili izime. Tena carbon dioxide gesi. Sijui umenielewa? Nakuuliza hivi, alivyokuita huyu dada uliona kuna umuhimu gani wa kumwambia mume wake? Yaani nini kilikusukuma? Inawezekana kuna vitu unapitia si hatuvijui. Hebu tuambie.
Ndio tuelekeze sasa.
Kwa nini mpaka ulimwambia bosi mume wake?
Nilimwambia tu.
Sawa. Kwa nini kilikusukuma umwambie?
Kaka Ivan, hebu
Ngoja dada, ngoja nimalize dada, nakuomba.
muulize, mimi nishie kumkosea, nishie
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Sawa,
kumnyanyasa?
Tulia kwanza mwanangu, ngoja kwanza wamuulize kwanza.
nitamuuliza. Yeah. Kwa nini uliona mpaka umwambie yule mume wake ndo uje?
Mimi yani hata sijui ni wajibu nini. Kwa sababu nimewambia hamtaki kumpigia simu, pigieni simu aje aulize. Kama natembea naye.
Kumpigia simu sio shida. Mimi sijasema unatembea naye. Mimi mwenyewe sijasema unatembea naye. Wewe utembee naye.
Wewe mwenyewe mwenye simu wewe umepigiwa unasema hujui. Eh?
Yaani sikia, yeye basi.
Kila kitu wewe hujui. Kwa hiyo hata kama akija yeye sisi atatuambia hivyo na yeye hajui. Kwa nini wewe ulimpa taarifa kama naenda
Mimi ninachotaka kujua, kwa nini ulimpa taarifa
Nimempa tu taarifa.
kwamba nimeitwa na mke wako?
Ni bosi wangu. Kwa hiyo ninapotoka lazima nimpe taarifa. Au nimefanya kosa?
Au hujafanya kosa?
Ila
Sawa. Kwa nini umemuita yule kisopu?
kisopu?
hiyo kisopu mimi sikumbuki kama niliandika.
Kwa hiyo wewe ni kisturi, huyu kisopu.
Kwa hiyo mimi nadanganya.
Ndio maana nakwambia sikumbuki kama niliandika.
Sawa. Hapa pameandikwaje?
Kisopu. Kisopu.
Hawa ndio wanaharibu ndoa za watu.
Sawa. Hapa sikia, hii namba inaishia 318.
Jamani kaka, mbona maswali yanazidi kuwa mengi?
Dada, unajua ni kiburi. Usiwe hivyo dada yangu, iko ni kiburi cha uzima.
Hiyo kiburi.
Unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.